Wenyewe.
Oh, nani huyo?
Zumba hapa.
Ah, niambie.
Fresh.
Shikamoo.
Marahaba.
Za siku.
Safi tu, niambie.
Safi.
Haya, karibuni tukae.
Haya.
Ehe, niambie kakaangu.
Sasa labda nianze kusema hivi. Huyu mimi mjomba wangu. Baada ya wewe kuniambia unahitaji mfanyakazi, unakumbuka mara ya mwisho nilikwambia nitasafiri, nitaenda Morogoro.
Ndio, ndio.
Baada ya kwenda kule nikakutana na mjomba wangu, nikaongea naye akakubali. Mjomba, nilikwambia nakuleta kwa huyu. Sawa?
Ndio.
Mtu wenyewe ndio huyu. Kwa hiyo kuwa na amani. Dada yangu nimeishi naye bila matatizo, hatujawahi kugombana. Nategemea hata wewe hutogombana naye. Sawa mjomba?
Ndio.
Halafu jinsi upo Morogoro japo upo Dar es Salaam.
Sawa, hamna shida. Mimi nimempokea. Tutakaa wote pamoja.
Basi mimi sina mengi sana kusema, acha niwaache. So wajua pale niliacha kibanda changu kile muda, kwa hiyo nataka nikaone nini kilichoendelea pale.
Sawa sawa.
Jomba, kuwa na amani.
Oh.
Sawa eh?
Ndio.
Basi haya.
Haya, sawa, asante kaka. Mimi nashukuru sana.
Haya.
Sasa twenzetu ndani, karibu. Karibu mdogo wangu.
Asante.
Mimi bwana supu bila kunani, bila kuishika. Yaani hata sioni ladha.
Na umeshazoea tayari.
Niambie mdogo wangu Arafa. Maisha ya ulikotoka kijijini na hapa mjini unaonaje? Au maisha ya nyumbani hapa unaonaje kwa ujumla?
Dada, maisha yako unajua ni mazuri. Yaani tofauti na kijijini nilipotoka.
Kweli.
Kijijini kwetu kule sisi wasichana udogo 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 unakuta umeolewa. Lakini huku mimi nashangaa unakuta mabinti wakubwa eti bado hawajaolewa. Kiukweli mimi nimependa kabisa. Yaani maisha mazuri ya huku.
Ila mimi kuna kitu nataka nikwambie. Hapa mjini hapa maisha ukiyaendea vibaya na wewe atakuendea vibaya. Umenielewa? Yaani maisha ukiendea vibaya tu na yenyewe atakuendea vibaya. Kwa hiyo mdogo wangu mimi nakuasa, ishi vizuri. Kuna vishawishi vya aina nyingi, vya aina tofauti tofauti. Kuna wengine watakuja watakudanganya, bana mimi nakupenda, mwisho wa siku akutie mimba afu aende. Hapo tena future yako itakuwa imefanyaje? Imeisha. Mwelekeo wa maisha hapo tena utakuwa umeshafanyaje? Umeshafeli. Kwa mdogo wangu wewe, tulia hapa, tufanye kazi, tufanye biashara zetu hizi, maisha yaende na wewe uje uwe na maisha yako baadaye.
Dada, hapana, siwezi nikafanya hivyo bwana.
Wewe cheka tu lakini ndio hivyo.
Mimi nimemwahidi hadi mjomba kwamba mimi nitakufanya kazi. Kwa hiyo mimi hapa nikuja kufanya kazi tu, siwezi nikafanya ujinga.
Haya, mimi nitashukuru mbona. Ila ndio hivyo. Nakuasa mdogo wangu. Maisha ya. Sio ukachezea shilingi chooni iwe shida.
Hamna bwana dada, mimi siwezi nikafanya hivyo.
Kweli?
Mimi nyumbani kwetu tunajua maisha magumu, afu nichezee maisha kweli.
Hapo hapo. Kumbe unajua kwenu maisha magumu. Basi hapa ni kuchapa kazi, unapiga kazi, maisha yanaendelea. Yaani tutaishi tu vizuri bila shida yoyote.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante.
Mbona unakuja kiminyato kaa picha la kinadame vipi?
Za saizi.
Salama, salama. Mambo.
Safi pia.
Fresh, karibuni.
Asante.
Asante.
Tumekuja kufuata hela za ulinzi shirikishi.
Kwenye orodha mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu tunakula
Ni kama ni 2000 fulani hivi.
ni shilingi 6,000.
6,000 fulani amelizingi. Kwa hiyo mama hapo unatakiwa 6,000 inakuhusu.
Dada hayupo, ametoka.
Umetoka. Sasa akirudi mpe ujumbe kwamba akuachie hela tutakuja kulipia.
Ah, toa ngoka bwana. Mbona unaanza kunilegeza mapema? Tuache tena deni ngoka.
Sasa huyu dada yake hayupo.
Ah, haiwezi kumoni sense. Haiwezi kumoni sense.
Lakini sasa mimi naona kuna kitu kimoja.
Msasani eh?
Dada usimwambie, mimi nitakulipia.
Basi saa akija nitamwambia.
Utalipa, si 6,000 tu.
Ah, ngoka we bwana wewe. Wewe uweze kuidai serikali ngoka wewe. Na wakati sisi wenyewe ndo tumetumwa na serikali ngoka.
Bye.
Ah, sawa.
Hakuna chai.
Chai imeisha wageni.
Wewe.
Twende bwana wewe. Ah, ushaanza hivyo.
Sasa ngoja kwanza.
Lakini mtoto kanoga.
Vipi unataka kuishi au?
Je, mwenzao alipotoka ghafla nimechanganyikiwa.
Kumbe ndo maana wewe kwenye madeni leo ulikuwa uko slow. Kumbe una mambo yako. Lile goma.
Mami.
Poa. Tuchote maji shoga yangu, tuwe zetu nyumbani, maana muda umeenda.
Toto maana yule mama hapo ukichelewa ukirudi, alafu umeanza mama anaongea yule mama.
Namjua yule shoga yangu tena yule.
Yule dada yule anaongea, unajua na mdomo. Yaani anataka ukitoka dakika mbili umerudi, ukitoka dakika mbili umerudi.
Maji shida siku hizi mbali anapatikana mpaka soko.
Ehe, nimekumbuka Esther. Hivi kuna mkaka fulani hivi sijui anaitwa Ngoka sijui. Mkaka fulani hivi anakuwa anapenda kukusanya kusanya ushuru ushuru yani.
Oh, unaniuzia kuhusu Ngoka mie tena? Na kati naishi naye hapa mjini miaka kibao. Namjua, unamfahamu kwani?
Ah, mimi nimekuuliza mara namuona mara kafanya kazi mara kafanya kazi, yani ni mtu fulani ambaye anajichanganya na watu.
Shampenda nini? Maana
Jamani.
mimi nina tabia mbaya.
Kwa hiyo inamaanisha
Alafu nilikuwa na ujumbe wako unajua kuhusu Ngoka.
kwa nani?
Ngoka
Ujumbe gani tena?
juzi kati wakati natembea tembea nimetoka zangu kwenye mishe zangu nikakutana naye bwana. Ananiambia wewe unamjua mtoto wa Arafa? Nikamwambia nafahamu ndio, si yule pale anakaa pale kwa muuza supu? Akaniambia ndio. Nikamwambia kafanyaje? Oh, ni yule mtoto nimetokea kumuelewa sijui nini. Kama si alafu shoga yangu, haki ya Mungu.
Bwana.
Haki ya Mungu nakwambia
Wewe nawe Esther unapenda kutia chumvi hatari.
Asa ngudanganya shoga yangu.
Ha, mie
Kaniambia mimi nampenda Arafa, nimetokea kumpenda kwa hiyo nikamwambia usijali. Ela kaniambia wewe nimetokea kumpenda Arafa sijui nini, nikamwambie ila Esther nakutegemea, huwezi kuniangusha kwa shoga yangu. Yaani kwanza yule mkaka kwanza, yani sikutanii. Kwanza unamuonaje? Sambo yule mkaka.
bwana.
Haki ya Mungu. Yaani hapa mtaani wadada wapo wanavomba patikia ila hawana hata bahati. Kakuona wewe shoga yangu, yaani una bahati ya mtende wewe.
Kijana huyu mnamuuliza mimi nataka mimi.
Ndio ninapokuambia hivyo.
Mama, na ushombo nitalipeleka wapi mimi ndo kwanza naanza kuja mjini.
Kwa hapa ndo usiniangushe, nipe jibu zuri. Chote zetu maji tuondoke zetu nyumbani.
Mambo vipi?
Fresh mzima kama kawaida.
Mzima shwari. Vipi ujumbe wangu umepata?
Niliupata kwa Esther.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi nilikuwa naenda sokoni kwa mara moja.
Sasa hebu niandikie namba ya simu hapo ili baadaye tuweze kuwasiliana. Muda gani nikupigie?
Mida ya jioni nipigie.
Muda utakuwa fresh.
Nitakuwa na muda.